Mtu wako ako na kaswende, gonorrhea.
What?
Takudanganya. Mwambie usiniambie hivyo. Saizi nikikojoa nasikia uchungu, nasikia kitu yangu imefura, hata ikisimama nasikia uchungu. Alafu unaniambia mimi ugonjwa nimetoa huko nje. Ni nani mwingine nilikula kama si wewe?
Aisha ni nani? On top of that babe, tuko na kaswende na uwezi niambia ni nani?
Babe, si unajua nakupenda. Hapana, babe.
Niambie Aisha ni watu wa gani? Watu wa gani hao?
Hebu tulia babe.
Hebu niache.
Hebu tulia.
Niambie Aisha ni nani na unataka kunipiga hapa?
Hebu tulia.
Nonsense. Hebu niache na usinipige.
Tulia. Hebu tulia.
We usinipige.
Hebu tulia. Si nimekwambia Aisha ni workmate.
Usijaribu.
Tulia.
Bro, sasa bro, unapiga mtu na bro wewe ndio
Tulia.
Nakwambia unanipiga na wewe ndio uko na
umecheat bro.
Tulie.
makosa.
Si tulie nikueleze.
Hebu
Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante. Tuko na mzee hapa, tuko na bibi yake hapa. Hii mambo ni mengi kwa sababu tuko hapa, nimeambia madam asiende kuanza na hasira sababu haezi jua ako nayo ama hana, na hatujadhibitisha mzee ako nayo ama hana. So amesema ataongea na madamu wake, labda kuna mambo atamwambia. Najua ni wanandoa na hatuwezi wakosanisha, lakini tunafanyanga mambo kujua what is going on. Sina lingine, I think nitawakaribisha. Amesema naitwa Musa.
Musa. Yeah.
Wewe ndio ulipiga maji kwa Biblia hivi maji ikatawanyika.
Katawanyika. Ndio mimi.
Na sasa hivi piga hapa kitu itawanyika. Sawa? Bro, uko na bibi mrembo.
Sawa.
Bro, kupata mrembo bibi. Bro, najua watu wengi hapo wanatamani bibi kama huyo wako.
Nimetunza.
Yeah, ni vizuri kujieleza kwa mke wako, umwambie uko naye ama huna. Na uko na dawa ziko wapi? Ndio hizi bro. Uko na dawa bro. Hizi dawa ni za nini?
Okay, babe, niko na dawa.
Jieleze kwa mke wako basi, jieleze.
Lakini sikujua. Babe. Na ndo maana nimekuwa nikitumia condom. Juu sikuwa nataka kuambukiza. Juu nakupenda. Babe. Nini uelewi? Babe.
Hebu usijaribu kunishika.
Eh? Nini uelewi?
Si mambo ati sielewi ama nini.
Ah, nataka aje?
Nishatoa akili yangu kwako. Mimi siwezi kana mtu ako na kaswende kwanza.
Sasa nakuelezea hutaki kuelewa.
Hauna kaswende, uko na kaswende nikuelewe.
Si nimekuambia babe.
Imagine unanikosea alafu unasema nikuelewe.
Ah ah, sikujua venye nilipata.
Ingekuwa ni wewe.
Nilitoa kwa choo lakini babe,
Ngoja. For example sasa, ngoja chukulia. So unaona kiatu yenye napita, hebu vaa kiatu yenye nimevaa saa hizi. Hebu chukulia ni mimi sasa. Niko na hiyo kaswende nimekucheat. Unafikiria aje kama mwanaume? Unaweza fanya nini kwanza?
ningekuelewa. Juu si mimi nakwambia sikujua venye nilipata hiyo infection.
Ungenielewa?
Na babe si ukimwi, si nitapona kaswende. Na nimekuwa nikimeza dawa.
Inajileta aje? Kwani wewe ni msichana ati unaipatia kwa choo? Wewe ni mwanaume bana.
Babe.
Wewe si kama dem.
Sasa hutaki kunielewa, hutaki kunielewa, hutaki kunielewa.
Dem anaweza patia kaswende kwa choo lakini si kama wewe. Mimi siwezi elewa mtu kama wewe.
Ah, ni sawa, kwenda basi.
Mimi siwezi elewa mtu kama wewe.
Sasa unataka babe, sasa unielewe.
Siwezi si mambo.
Sina kwambia nimekuwa nikimeza dawa juu nakupenda. Ndio maana nimekuwa nikitumia condom.
Ukitumia kondomu ndio usinipe kaswende ati unanipenda.
Nisipee kaswende.
Mhm.
Babe, nitapona.
Umefanya vizuri.
Si unisikize.
Utapona. Sasa hospitali ungekuwa unajua utapona, ungeniambia babe.
Si tuende tuongee maneno.
Ungekuja tu niite vizuri babe, uko hivi na hivi. Nimejipata hivi na kujua nasikia uchungu.
Sikujua.
Nikwambie sijui sasa nini ili happen ama uweze kuniambia nikwambie wewe ni mtu wangu, twende tufanye, twende OC tupime. Si unaona, ungeniambia kitu kama hiyo, hizi mambo ingefika hapa. Na hii mambo ingefikia hapa kwenye imefikia.
Hapana babe.
Ah ah. Si mambo na hapana ama nini. Mimi nita move on.
Babe, nimekuwa nikikuprotect.
No. Ah ah. Ah ah.
Babe, na unajua nakupenda.
Yaani unanipiga na mimi wewe ndio uko na makosa, hata hauna adabu lakini.
Sasa babe, si tulie kwa si tuende tuongee maneno.
Mimi wewe ndio unanicheat. Mimi siwezi ongea tena. Nishachoka already. Nishachoka. Kwenye mapenzi imenifikisha saizi, wacha tu hadi heri nikae single sasa.
Hapana babe.
Siwezi. Mbona nikudanganye?
Babe, mbona?
Siwezi.
Mbona? Babes, nimekuelezea.
Siwezi.
Sina kuambia. Sasa hutaki kunisikiza.
Siwezi.
Hutaki kunisikiza.
Siwezi kusikiza. Imagine unanipiga juu juu na wewe ndio uko na makosa, alafu unanipiga.
Na hutaki kunisikiza.
Siwezi. Hebu 1 meter kwanza. Siwezi kusikiza.
Hutaki kunisikiza.
Siwezi.
Mbona?
Usiniguze. Siwezi kusikiza mimi. Nishawahi kukosea heshima hata siku moja tangu tupata nijibu, nishawahi kukosea heshima tangu tupatane na wewe?
Babe, hujai nikosea heshima. Hapana. Hapana.
Ushawahi na mwanaume mwingine? Ushaisikia nikipigiwa simu na mtu?
Hapana. Hapana.
Mbona usiniheshimu vile nakuheshimu?
Sina kuheshimu.
Mbona kaswende umetoa wapi kwa choo?
Si ndio babe? Sina kuambia sikujua venye nilipata.
Umetoa kaswende kwa choo kwani unachunchuma ukisusu hapo?
Sina kuambia sikujua venye nilipata.
Hapana. Aje hujui aje vile ulipata, hujui aje.
Na ndo maana sikukwambia.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi na move on. Pia wewe Aisha yako.
Sawa, wewe kwenda basi.
Eh, Aisha yako. Na unakubali tu, unaniambia wewe kwenda.
Wewe kwenda.
Kwa hivyo unitaki na unipendi.
Sasa babe, hutaki kunielewa.
Hakuna kitu.
Kwani nitashinda nikijieleza?
Si mambo.
Usijaribu.
Unataka nishinde nikijieleza?
Ni sawa, ni hivyo.
Ni nini na explain? Kama hutaki kuelewa, sina kuambia ukweli.
Tumalizane. Eh, kila mtu tu akae maisha yake. Wewe ukae na Aisha, mimi nitafute mtu wangu tu. Imagine nakataa mtu ako na gari juu yako juu.
Lakini sasa 2 years, 2 years unataka zipotee hivyo.
Imagine nakataa mtu ako na gari. Prado, Prado.
2 years unataka zipotee hivyo.
Imagine Prado mzima. Iko hapa simu. Akanipea hadi namba tukaongea, lakini nikakataa kabisa. Juu ya nani? Juu yako. But wewe bado unaniona mimi kama takataka, si ndio? Mimi nakaa takataka wa mtaa, si ndio? Ukiniona tu hivi nakaa takataka wa mtaa, ndio unaanza kunipea kaswende hapa. Wewe sasa ni sawa, nitakusikiza.
Sasa hutaki kunisikiza. So hadi umeanza kunihesabia wale watu umekataa.
Nitakusikiza leo uko na kaswende. Kesho nitakusikiza yuko na ukimwi. Nitakusikiza leo.
Babe, sitaputa tena, nita avoid.
Ngoja, nitakusikiza, nitakusikiza leo na nikusamee kila kitu.
Nita avoid, nita avoid. Avoid.
Next nitapata uko na nini kaswende, nitapata uko na ukimwi obvious. So siwezi kusamea mimi.
Nita avoid.
Siwezi kusamea.
Nisamehe babe.
Siwezi na sijawahi samea mtu.
Hizi ni gani? Sio tuongei maneno kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba tuongei maneno.
Kwa nyumba nilisahau kitambo my man. Nasemanga my man, siwezi. Na usininguze tafadhali.
Tuwe tuongei maneno kwa nyumba.
Siwezi kusamea mtu kama wewe.
Tuwe tuongei maneno kwa nyumba.
Kaa tu na hata upige magoti ufanye nini siwezi. Imagine. I can't. I can't.
Sasa hizi ni gani?
I can't.
Si unisikize. Si nimejieleza, mbona hutaki kunisikiza?
Nimekwambia tu upige magoti ulie, upige magoti ulie, ushuke upande juu, I can't.
Mbona hutaki kunisikiza na nimejieleza?
Hata ushuke juu upande siwezi.
Mbona hutaki kunisikiza na nimejieleza?
Siwezi.
Hebu tulia, mbona hutaki kunisikiza?
Si uniache, mbona unataka kuniharass?
Si ati nakuharass.
Ha ah. Unataka kuniharass, unataka kunipiga.
Mbona hutaki kunielewa na nimejieleza?
Unataka kunipiga sasa juu nimekukataa.
Sikupigi.
Wasichana ni wengi, enda utafute Aisha. Wasichana wako wengi.
Sikupigi.
Wasichana ni wengi.
Ah, wewe kwenda basi.
Rudia Aisha.
Wewe kwenda.
Eh, enda kwa Aisha.
Sasa bro, wewe umepatiana kaswende na unatusiana.
Enda kwa Aisha. Enda kwa Aisha. Anapenda Aisha.
Bro, hapana.
Hakuna
Kwani bro, okay,
Ndio
vile nitam
bro kulikuwa aje? Akisi kwa ubaya kulikuwa aje?
umenikosanisha.
Niambie tu nitakuelewa. Mimi unajua mimi naweza kuongelesha demu akuelewe.
ati hakuwa anataka. Hakuwa anataka aje? Kwani kaswende anapatia kwa choo ama anapatia wapi? Kwani wewe ni mwanamke?
Bro, ulipata hii kitu, ulipata aje?
Wewe ni mwanamke unapata kaswende
Hata sikujua venye nilipata.
Wewe hukujua venye uliipata.
aje?
Lakini sijacheat.
Lakini ulikulana na Aisha.
Sijakulana na Aisha. Aisha ni workmate.
Na ulitoa wapi kaswende?
Sasa Aisha ni workmate aje?
Ulipatia wapi kaswende? Kwa choo?
Wewe ulienda ai, na unamuelezea hata Aisha pia anamtusi. Pia Aisha anamwambia apeleke ujinga huko na kaswende zake. So bro wewe.
Wewe utaachwa na wasichana wote. Najua hata si Aisha peke yake uko na yeye. Najua uko na wengi. So mi siwezi endelea na wewe. Siwezi enda move on tu.
Okay, madam Songa. Huyu mzee ulikuwa na plans gani na yeye?
Mimi nilikuwa na plan before this year iishe, nilikuwa nimempeleka kwa wazazi. Hata yeye alikuwa ameniambia tutaenda kwa wazazi wake tujuane, but tupate watoto, tuanze familia. Ndo huyu.
So hebu nikuulize madam, kukuuliza sifa ubaya. So since mwanze hii mambo, wewe kuna venye una feel weird kwa mwili wako, labda unasikia mamba, unajua kwa dem haikujangi immediately, nasikia hivyo. Kwa dem unaweza kaa naye hata miezi 6 ndio ianze kuleta signs and symptoms.
Mimi sijasikia. Okay, sijasikia bado but naweza enda kwa check up. Ni check.
Ukiamka asubuhi usikii ukiumwaumwa na tumbo ya chini kidogo kidogo, usikii labda kuna tu masaa uendi poa, hujasikia kitu chochote.
Sijasikia bado. Bado sijasikia. But mimi sikaangi, siwezi hivyo, siwezi hata lala na amani. Sasa napitia tu check up, niende nichekiwe.
Sasa wewe venye alikwambia mtumie CD, nini ilikuja kwa akili yako? Ile siku alikwambia mtumie CD.
Mi nilishuku tu huyu mtu anaweza kuwa ameambukizwa ugonjwa ama nini, ako na ukimwi, yu hata si kawaida yake, hajawahi niambia tutumie. Hata siku ya kwanza kupatana na yeye nilimforce tutumie CD akakataa. Akaniambia hawezi, nikamwambia ni sawa. Sasa how comes hiyo mwezi moja ananiambia ati tutumie CD aje?
Na bro, kama uko na hii kitu siwaambie tu huyu mrembo, iko hivi na hivi.
How? Aje?
Unajua kuna hivi, hii kitu si ati ni mbaya.
Nimemuelezea lakini
Acha kushinda tu ukimforce, acha tu a move on, mi ni move on.
Hii kitu ukiwa nayo, hata mimi niko na dawa ya hii kitu. Si eti sina. Mimi niko na dawa ya hii, niko na dawa ya gonorrhea, niko na dawa ya syphilis, niko na dawa ya hizi zote UTI, STI, niko nayo. Mimi hiyo dawa naweza kupea na utapona.
Okay.
Utakunywa tu siku 3.
Shida si kupona ama nini, hiyo si ugonjwa inaponanga.
Wewe utafeel uko fit. But ukikunywa
Si ati nini, hiyo ni inapona, nasikianga inaponanga, lakini shida ni nitamsamea leo, kesho si atanipatia ukimwi basi.
ndio inapona. Ndio tunasema bro, kama iko hivyo ambia tu mke.
Ah.
Okay, wewe umesema uliipata wapi?
sinamwambia nilipata infection hata sikujua venye nilipata.
Hukujua venye uliipata, lakini wewe uliipata, ulijipata tu uko nayo.
Sikujua. Nilipata. Eh.
Sikizi ungemwambia tu mapema bro, unajua kuna ile kitu, ungeita mwanamke umwambie babe, kuna venye nasikia sipo.
Angenielezea tu mapema tuende tupime, kuna vile nasikia vibaya, ninge understand, but for now siwezi understand mimi.
Unajua kuambia mtu wako si vibaya. Kuambia mtu wako si vibaya. Wacha nikwambie.
Asingemwambia.
Kumwambia si vibaya.
Aungeniambia ni sawa.
Lakini by the way inakuanga ngumu. Nikwambie kitu kimoja, inakuanga ngumu.
Singemwambia.
Hii kitu inakuanga ngumu kuambia mtu ati babe niko. Juu huwezi shindwa ni yeye amekupea ama sio yeye. Hata labda hata wewe kwa mfano wewe unaweza mpea lakini ashindwe kukuambia venye yeye ana feel. Unajua kwa madem si kaa kwa maboi.
Sasa tunashinda tukidiscuss about nini? Mimi mimi siwezi.
Ah, mimi najaribu tu kukuelezea. Bro, fanya
Unataka tuachane?
Eh, mimi tuachane. Siwezi kaa na wewe. Hata nikikusamea saa hizi tutakaa tu tena 2 years tuharibiane time uniletee ukimwi.
2 years, unataka tuachane?
Kuna haja gani? Mimi sioni faida hapo na hakuna haja uniwestie time.
Ah, nitachange.
Imagine nakataa mtu ako na Prado juu yako
Okay, accept, nitachange.
Okay, bro, jitetee ya mwisho, mimi nikuje nimalizie mambo.
alafu eish.
Okay, I accept. Nitachange.
Jitetee ya mwisho.
Huwezi change.
Nitachange.
Naona chenye umeanza? Huwezi.
Hapana, nitachange.
By the way huwezi.
Babe, hujai nishika tena. Si ni ya kwanza tuna
Ni ya kwanza sikatai, but hiyo imekuwa too much mpaka hata kichwa inaniuma.
Babe. Hapana.
Saizi hata nafaa kuenda tu hosi.
Sasa hizi ni gani?
Siwezi. Aki siwezi. Na usijaribu kunibeb tena.
Babe, si unisikize.
Heri, hey, ndoa ni ngumu, heri mtu tu akae single no.
Sasa hutaki kunielewa. Hutaki kunielewa. Hutaki kunielewa.
Aki siwezi. Wala. Lastly kunipea pesa ya nywele ilikuwa lini? Lastly kunifanyia nika dress hivi dress unajua nilibuy pesa ngapi? Lastly ilikuwa lini?
Babe.
Ah ah. Fanya hivi. Move on na Aisha tu. Si ati mimi sikuwa nakupenda ama nini. Nilikuwa nakupenda but wewe kaa na Aisha.
So unisikizi na nimekwambia sikujua venye nilipata infection.
Najua nafaa nikusikize wewe ni bwana yangu but for now siwezi. Aki siwezi. Hata nifanye nitakusamia but itabaki kwa roho na siwezi. Siwezi kaa na kitu nikikuona hivi nakumbuka Aisha. Aje. Siwezi.
Ni sawa basi.
Just move on. Move on tu.
Lakini ungenisikiza. Si ungenisikiza.
Na nafaa but hii ni too much.
Nilipata na makosa ingine ndo mara ya kwanza. Na makosa ni kurudia. Kwanza
Makosa ni but mi siwezi by the way. We urudie ufanye nini?
eh.
Na. Mi siwezi. Acha mi niende tu.
So umeenda?
Eh, mi naenda zangu. Wewe pambana na Aisha. Ko sawa?
Siko sawa. Ni sawa basi.
Eh, acha mi niende. Wewe kaa na Aisha wako.
Sawa basi, wewe kwenda basi.
Kaa na Aisha tu.
Ni sawa, nitaenda kumtafuta huyo Aisha. Wewe ishia.
Wewe sasa. Imagine nimekuombea wewe. Nimeenda hadi kanisa juu yako nang'ang'ana kila kitu juu yako. Mwanaume useless sana wewe.
Sasa umeishia hivyo?
Wewe peleka umalaya kwa Aisha wewe.
Ni sawa, wewe kwenda basi.
Sasa madam, kuja hapa tumalizane, mimi nikurelease. Kuja tu dakika moja nikurelease. So wewe umesema umtaki tena.
Simtaki, imagine nimefanya kila kitu juu ya huyu msee but bado ananifanyia hivi.
Kwani mimi nimefanya vitu ngapi juu yako?
Sasa unaishi wapi?
Mimi huko Kahawa West.
Sasa unaishi wapi? Okay, mnaishi ndio najua ni Kahawa West. So mnaishi na yeye ama unaishi kwake?
Okay, tunaishi na yeye kwa nyumba yake, but mimi niko na kila kitu sasa.
Kwa nyumba yake.
Mimi nitajisimamia kila kitu, niko na pesa, nitajirentia nyumba, nitajibaia vitu. I'm okay.
Bro, unaona hilo swala? Unajua mimi siwezi
I'm okay.
So umeamua tu hivyo.
kutetea nisema aende na wewe.
Mi hivyo ndo nimeamua, kaa tunaisha, umpeane ukimwi, mpeane kaswende, hizo zote ni zenu.
So utanisikiza tena.
Siwezi kusikiza. Kwa nini nikusikize?
Sawa basi, wewe ishia.
Nikusikize leo, kesho niletee ukimwi, kuna haja gani?
Babe, hujainipata tena nikicheat.
Nikufe tu bure juu ya kitu naona na macho yangu.
Hujainipata tena.
Ai, mi nimefanya kila kitu juu yako. Nimeenda kanisa, nimeomba, nimefanya kila kitu juu yako, bado unanifanyia hivi ufala. Mi si mtoto mdogo bana. Wewe kaa maisha yako, mi nikae yangu. Hautawahi niona kwa nyumba yako ama nini nikikubegi chakula, hautawahi niona. Nakataa mtu ako na Prado juu yako na bado unanicheat.
Sawa, wewe ishia basi. Umeanza kunihesabia tu hadi watu wenye umekataa wewe.
Eh, si ndio nimekataa naweza kwa hapa kwa simu naweza kupea usome messages.
Ishia, ishia basi.
So bro,
Uishie.
Ah,
nimrelease aishie.
Nimemrelease. Wewe ishia basi.
eh, mi naishia.
Kwani nitashinda hapa nikikubembeleza?
Wewe enda ukae na Aisha wako mwenye ako na kaswende huko.
Wewe ishia. Ala.
We?
Sasa umebambika, nipe tenje yangu.
So bro, hata kuja kidogo, hata sikubambika, kuja hapa kidogo tuongee kawa wanaume.
Umebambika, nimeachwa.
Sijabambika bro. Acha nikwambie bro kitu kimoja. Wewe ungefanya kuambia huyu dem. Na kujua najua ni vigumu kuambia mtu but aelewe.
Udem haelewi. Haelewi.
But usiogope mtu wako.
Haelewi.
Unaona bro, ukiwa na issue yoyote, usiogope mtu wako. Mwambie bro, hata better nyinyi. Hapa tu mbele last month nimesanitize watu wakiwa positive. Jamaa ako na positive, demu ako na positive, ako positive, lakini haambii jamaa wake ako positive. Na wamekulana. Ati niliogopa kumwambia sababu angenichapa, ningeogopa kumwambia sababu angeniua. Bro, hii kitu waambia mtu. Sasa hata mimi nikiwa sahi na mtu wangu na nisikie tu weird, namuita tu namwambia babe, kaa hapa.
Lakini unajua kumwambia bado si rahisi, si rahisi.
Mimi tulikuwa na wewe, lakini ama sifeel vizuri hii na hii.
Si rahisi kumwambia. Si rahisi.
So hii kitu imekusumbua sasa kwa muda upi?
Ni one month.
Ni one month.
Eh, na nimekuwa nikimeza dawa.
So, hizo dawa hazikusaidii.
Zinanisaidia.
Lakini huwezi kaa nayo one month ukiwa umetibu. Ya, kumaanisha hazikusaidii vile because nasikia ulifaa uende hospitali juu ukalipishwa pesa almost 3000.
Yeah.
Haya, at the same time umenunua dawa uko na hizi dawa zinakusaidia aje?
Hizi zinanisaidia hizi dawa. In fact, hii ndo dosi ya mwisho.
Hii ndo dozi ya mwisho.
Yeah.
Afaa ukunywe kunywe hii.
Eh.
Mimi niko na dawa. Ukiona hutapona, unitafute mimi nitakupea dawa. But bro, mimi nitakwambia kitu kimoja. Ukiona uko na mtu wako na hii kitu iko hivi, just face her. Mwambie tu babe, mimi na feel niko hivi, hata ukiwa positive, mwambie. Mimi niko, kwa sababu usipomwambia hii kitu mna spread. So sasa uko na Aisha, si ndio? Aya, kwa mfano Hauko kwa haya, tutumie tu Aisha.
Na Aisha.
Kwa mfano uko tuseme uko na yeye, but kwa mfano uko na Aisha, si ndio? Haujui Aisha anakulana na nani, si ndio?
Eh.
Na hujui huyo mwenye anakulana na Aisha anakulana na nani huko. So hata we ukitibu na Aisha atibu, kumbuka ule mwingine hajatibu, atarudishia Aisha. So Aisha atakurudishia. Umenipata?
Nimepata.
Aya, wewe umekula bibi yako. Hujui bibi yako, si ati hawa wanawake wetu hawachiti. Lazima kuna kamtu labda kanamgonga hapo nje. So, yeye naye amegonga mwingine amempea. So hata wewe ukitibu na uachane na Aisha, utapata wewe uligonga ukapea bibi yako, bibi yako naye akapea. Huyo akikuja kumgonga tena tena inakurudia. So mtakuwa tu circle. Umenipata?
Eh, nimekuelewa.
Unampea anakupea, unatibu, inarudi hivyo hivyo. So mtaishi tu kwa circle ya hiyo kitu tu. So kitu ya kwanza, ambia mtu wako, ukipata uko ambia mtu wako na mnaenda hospitali na yeye. Mnaenda hospitali na yeye, mnatibiwa wote. Na kila mtu anakata zile njia zake zenye alikuwa nazo, hizo branches za nje sasa. Tuseme wewe ulikuwa na Aisha, unaachana na Aisha. Tuseme yeye alikuwa na kuna Hosea alikuwa anamuongelesha ongelesha. Tuseme alikuwa na Hosea, yeye anakata njia za Hosea na mnaishi hamuna. Umenipata bro? So bro, mimi director tuko sawa? So mimi sina lingine. Nimeng'ang'ana, nimeongea kwa upande wangu, but kama unaenda hospitali, we enda utibiwe, ufanye kila kitu na kila kitu itakuwa sawa. Kuna swali lingine unaweza niuliza?
Hapana.
Kuna kitu unaniuliza? Labda utafeel nimekukosea lakini nimekusaidia, si ni kweli? Sawa sawa, asante. My people, mimi nimesema thank you whichever. Utanitafuta nitakupea dawa for free. Sawa? Niko na hiyo dawa, wewe nitakupea for free. Eh, hiyo dawa nakuuzanga lakini wewe uchukue namba yangu, wewe dawa enda kupea for free tu. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KETV. We say thank you and we appreciate. Wacha jamaa aende. Hata nitajua anaenda hapo nyuma ya kamera atanitafuta, alafu nami ndampea dawa. Tuone itakuwa namna gani. Wacha aongee na Namu pale, alafu Namu ataweza kumsaidia arudi, alafu apewe dawa. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kwa wale wote wenye sijapea dawa, niko na watu watatu sijapewa dawa. Kuna demu anajiita Debra. Debra sijakupea dawa yako. Alafu kuna jamaa sijui anajiita nani? Ivan ama sijui jamaa kutoka wapi sijakupea dawa. Sijapata time ya kuingia taoni tumanishe dawa kwa sababu ni mbili na sitaki pia kuchomeka sana. Juu delivery nasemanga wewe mwenyewe unalipa. So bado kuna pesa zingine za kupeleka dawa tao. So please nipee tu kwa muda mchache. Kesho kuna maandamano, sitapeleka hizo dawa, lakini nikirudi from Friday kila mtu atapata dawa zake. Nimesema asante na Mungu azidi kuwabariki. Tupatane next time. Bye bye.